Tunaye mtumishi wa Mungu, mkurugenzi wa wamama kitaifa, tunaye hapa leo Mama Mbaraka amefika asubuhi hii. Yeye ni mkurugenzi wa idara ya wamama, na hawa ndio wanawasha moto katika nchi hii, kanda zote mpaka kusini huko. Sasa anaishi Tarime Sinai. Kwa hiyo wakati tukiwa kwenye semina ya Mwanza kule, alisema kwamba atapita, na sasa hivi ametokea katika kanda ya Ziwa Magharibi. Kwa hiyo tunapomwona namna hii, kumekucha kwa wamama, tunataka moto ulipuke. Nawapongeza sana wamama kwa kongamano la jimbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Lakini kabla sijasema mengi, maana pia tunaye mkurugenzi hapa wa jimbo atasema pia kama mwenyeji wa kongamano lililopita. Hebu kwanza niwaombe watumishi wa Mungu, na huyo ndiye atakayetulisha leo, mkurugenzi Mama Mbaraka atatulisha neno la Mungu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninaomba sasa chombo kiwekwe hapa kama utaratibu wetu ulivyo na utaratibu wa watakatifu wote. Tuweke chombo hapa. Ya watoto sadaka yao ibaki hivyo hivyo. Walete chombo. Okay. Kupitia mtumishi wako ni katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Haleluya. Ninakusalimia katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu kwa neema yake kuwepo hapa siku hii ya leo. Amen. Ninayo mambo kama mawili au matatu. Hilo ni la kwanza kukusalimia. Lakini Baba Askofu, nikushukuru sana baba pia kwa kunipa nafasi hii pamoja na mama, lakini nikushukuru kwa sababu ya moyo wako mzuri kuilea idara ya wanawake pamoja na idara zingine. Asante sana baba, najua tuko salama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu amekuwa mwema. Unajua ukiwa na baba mzuri unajisikia vizuri na amani. Si ndio wapendwa? Sijui. Sijui. Lakini nimshukuru Mungu kwa ajili ya kiongozi wa jimbo. Mama, nimebarikiwa kukuona hapa. Nilikuwa na taarifa na kambi lililokuwa linaendelea, lakini nilipita tu nikawa nimeelekea Masumbwe. Tumekuwa na kongamano zuri la baraka, tumemwona Bwana akituhudumia. Amen. Lakini nishukuru kwa ajili ya wazee wa kanisa, Nishukuru pia kwa ajili ya washirika wote kwa ujumla. Mungu wa mbingu na nchi awabariki. Jambo lingine la pili nililonalo kukuletea neno la Mungu, lakini baada ya hapo lingine nitalisema mwishoni. Amen. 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 Unyenyekevu. Mwambie mwenzako unyenyekevu. Mwambie mwenzako unyenyekevu. Hakuna siri ya kuinuliwa kama unyenyekevu. Unyenyekevu unalipa, na unyenyekevu sio utumwa. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 6. Niombe msomaji asome waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 6. Nazungumza unyenyekevu. Naitwa Dr. Monicah Mbaraka. Baba ameshasema. Bwana Yesu asifiwe.
Waraka wa kwanza wa Petro ile sura 5 mstari wake wa 6. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake.
Amen. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Mkono wa Mungu ni hodari. Mkono wa Mungu haujashindwa na haitatokea ushindwe. Mkono wa Mungu ni hodari. Sasa Biblia inatueleza basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Mkono wa mwanadamu unaweza ukashindwa. Mkono wa mwanadamu unaweza ukabeba kitu kizito ukashindwa. Lakini nataka nikwambie, mkono wa Mungu haushindwi na kitu chochote. Siri yake ni kunyenyekea. Siri yake ni kushuka, ili Mungu atukweze kwa wakati wake. Kumbe Mungu ana mpango wa kumkweza, wa kumuinua kila mtu kwa wakati. Kama sasa hivi kanisa hili Mungu amewakweza. Sijui kama mnajua, Mungu amewakweza. Mungu amewakweza. Mwambie mwenzako, Mungu ametukweza. Kwa nini? Unajua, askofu mkuu wa dini kubwa Tanzania na nje ya Tanzania, na mama wakati mwingine huwa ananifurahisha. Nakumbuka tulikuwa mahala fulani, baba akasema naitwa mchungaji fulani. Mama aliposimama akasema naitwa mama askofu mkuu. Nilitamani nipige kigelegele niruke, kwa sababu Mungu amewakweza. Wazazi wakiinuliwa, unatembea kifua mbele, unajua nina wazazi ambao wako kwenye mtandao. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kama nimekaa pale, Bwana akaendelea kusema hivi, kwa mfano tuko kwenye nchi yetu au mataifa mengine, yule mkubwa wa mwisho mpaka watoto tunawajua kwa majina, hata kama hatuwajui kwa sura, lakini kwa majina tunawajua. Kwa hiyo kanisa hili Mungu amewakweza. Maombi yote nchi nzima yanaelekea kwa askofu mkuu, yako kwa baba. Kwa hiyo mnaombewa na watu wa aina mbalimbali. Kwa hiyo lazima mkae mkijua ya kwamba Mungu ametukweza, Mungu ametuona, Mungu ametuona. Baba akiinuliwa na watoto wameinuliwa, wazee wameinuliwa, mashemasi wameinuliwa, Hivi, nyenyekea kwa Mungu atakuinua. Utashangaa wanaokudharau siku moja wanakusalimia kwa heshima, kwa sababu Mungu akituinua, kama mlivyoinuliwa hakuna wa kupinga. Mwambie mwenzako tumeinuliwa. Kama anashangaa mwambie nimeinuliwa. Amen. Mtu akishainuliwa, kinachotakiwa kuendelea kutembea kwa unyenyekevu, si ndio wapendwa? Ni sawa na mtu anapoolewa. Mtu anapoolewa, anapooa, ameinuliwa. Alikuwa anaitwa Rebeka. Samahani kama uko Rebeka, eh? Mimi siwajui majina, tafadhali sana. Alikuwa anaitwa Rebeka, leo anaitwa Mama nani? Efraim. Wewe hata kama hujaoa unajiweka tu pale kwa imani. Mungu anaangalia ukiri, Mungu anaangalia matamko, Mungu anaangalia unavyokiri. Na Biblia inasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao wanakula matunda yake. Ndio maana jenga kujitamkia mazuri. Mambo ya kujimaliza kwa maneno achana nayo. Jitamkie mazuri, jitamkie baraka, tamkia uzao baraka, tamkia maisha yako baraka, tamkia baraka. Si Biblia inasema mtu anakula matunda ya midomo yake. Ndio maana nakwambia kwamba unakuta mtu alikuwa anaitwa Rebeka, leo anaitwa Mrs. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kukubali kutembea na Mungu kwa unyenyekevu. Kristo Yesu, maandiko yanatuambia alinyenyekea akawa mtii, maana unyenyekevu unaambatana na kutii. Unyenyekevu unaambatana na kutii na kutii. Biblia ikasema kama mkikubali na kutii mnakula mema ya nchi. Halo, ni pamoja na kuombewa. Hivi unafikiria hatuwaombei? Yaani mnaombewa kila kona. Hamna hata ningekuwa nimelala usingizi. Askofu wako mkuu ni nani? Paul Busungu. Yuko wapi? Kahama. Kwenye sala zetu tukienda kuhamasisha wanawake maombi, tunaombea na viongozi, tunaanzia juu. Kwa hiyo Mungu wa mbingu na nchi atazidi kutuinua kama tuendelea kunyenyekea chini ya mkono wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana maandiko yakatuambia unyenyekevu, unaona? Na ili tuendelee kutembea na Mungu tunahitaji kuendelea kunyenyekea. Acha tabia za kulalamika. Kuna mwingine unakuta akikutana tu na kachangamoto kidogo tayari anaanza kulalamika, anaanza kunung'unika, anaona kama Mungu amekuacha. Hivi wapendwa, Mungu angekuacha ungetembea hatua moja dunia hii? Hakuna cha Mungu kukuacha. Mungu Yesu alisema atakuwa pamoja na sisi mpaka ukamilifu wa dahari. Mungu hawezi kutuacha. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma kile kitabu cha Mika sura ya 6, nafikiri sura ya 6, ngoja nicheki. Kitabu cha Mika, twende kitabu cha Mika. Mika sura ya 6 na ule mstari wa 8. Mika 6 mstari wa 8.
Mika 6 mstari wake wa 8, Biblia inasema, ee mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema,
Ee mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema.
na Bwana anataka nini kwako
Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema
ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako.
na kwa unyenyekevu na Mungu wako. Mwanadamu, jamani, Bwana ametuonyesha yaliyo mema. Bwana ametuonyesha mambo mazuri. Ametuonyesha wokovu wake. Ametuonyesha upendo wake. Ametuonyesha amri zake. Ametuonyesha. Nilikuwa nikitafakari au ukisoma Biblia unakuta katika Agano la Kale Mungu alikuwa amewapa amri nyingi, alikuwa amewapa amri 10, akawapa sheria zaidi ya 600, lakini Yesu Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote. Ehe. Akawaambia na ya pili yafanana na hiyo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Akafunga kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa kutembea kwa unyenyekevu. Ina maana ni kutembea katika sheria za Mungu, kutembea katika makusudi ya Mungu, kutembea katika kanuni za Mungu, kutembea katika kulifuata neno. Neno linasema nini? Nimpende Mungu. Unaongeza bidii ya kumpenda Mungu. Usiwe mshirika wa kusukumwa sukumwa. Unajua ukikuta watoto wa wakubwa huwa wanatembea tu kwa ujeuri, anaweza kukanyaga hata nyanya ya mtu kwa sababu yeye ni mtoto wa nani? Utampeleka wapi? Ukimpeleka lock up unaweza ukacheza wewe ndio ukawekwa, yeye akatoka. Si ndivyo ilivyo? Na sisi ni watoto wa Baba yetu aliye mbinguni. Mungu ametuchagua, Mungu ametupenda, Mungu ametuonyesha yaliyo mema. Kwa hiyo anataka nini? Anataka kutembea kwa unyenyekevu. Anataka tumfuate. Jamani, ulimwengu huu mnavyouona sasa hivi umeharibika. Ulimwengu hauko salama. Au Kahama eti? Kahama pako salama eh? Nje ya Yesu pako salama? Nje ya Yesu hakuna usalama. Watu wamejaa maneno, watu wamejaa vitu vya ajabu, watu wamejaa mambo ya ajabu. Lakini hebu sisi ambao Mungu ametupa neema ya wokovu, hebu tuipokee hii neema ya wokovu, tuikubali neema ya wokovu, tutembee katika wokovu, tutembee katika sheria za kimungu, tutembee katika mapenzi ya Mungu. Unajua mtu akipendwa, mwanamke akiolewa, halo halo, anatakiwa unyenyekevu. Ndio maana anapiga na tu magoti. Ijapokuwa leo hii watu kwenye magoti imekuwa kama misumari, kuna misumari. Yaani kwenye magoti ya watu leo imekuwa kama kuna nini? Kuna misumari. Wenzenu zamani zile unapiga magoti mpaka chini. Si ndio jamani? Unapiga magoti mpaka wapi? Lakini leo kwenye magoti kuna nini wanawake? Kuna nini? Unakuta tu kakabinti kana kubipu au kamama kanaamka kana mbipu mume wake kanamsalimia. Bwana asifiwe. Yaani kana bipu tu hivi. Utafikiri unamshtua. Usimshtue, maana ukimshtua anaweza akakimbia. Yaani unamshtua tu hivi. Bwana asifiwe. Hapana. Yesu ni bwana harusi, sisi ni mabibi harusi. Biblia na yenyewe ikaagiza mbele zake kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Kwa hiyo lazima utembee kwa unyenyekevu. Halo? Halo? Wamama mpo? WGI mpo? Wangapi wanawashtua waume zao? Wangapi wanawashtua? Anamshtua tu she. Inatakiwa kutembea kwa unyenyekevu. Kwa nini tunatembea kwa unyenyekevu? Unyenyekevu unaashiria kumilikiwa. Amina, zitakuja baadaye. Nasema unyenyekevu unaashiria, sitakuona tu hata unapompa kitu mume wako, si ndipo? Kwa dakika mbili tatu unavyompa mtu kitu mume wako, mwingine anampa amekomaa tu. Yaani anampa amekomaa tu. Jamani, lazima tuyaombee hata magoti yetu. Kama kuna misumari imepigiliwa ing'oe kwa jina la Yesu. Hiyo misumari toka. Wewe goti lazima ukubali kunyenyekea, lazima ukubali kulikunja. Ehe. Baba akikunjiwa kagoti vizuri anajisikia vizuri, si ndio wazee? Anajisikia vizuri kwamba yeye ndiye kichwa cha nyumba. Halo, hiyo yote inaashiria unyenyekevu. Jamani, kiburi hakilipi. Mwambie mwenzako acha kiburi. Mwambie acha kiburi. Acha jeuri. Acha ukorofi. Nyenyekea. Mwambie nyenyekea. Hey, unampa tumaji twa kunywa ili anywe kwa baraka. Piga magoti. Lakini leo taratibu maadili yanapotea. Jamani, sijui yanaenda.
Kuhubiri maana nina jambo mbele. Sikiliza, tusiwe kama familia ya Mumi. Tunamjua Mumi Kambale. Kambale tunamjua. Wangapi wanamjua Kambale? Yaani familia ya Kambale haina utaratibu. Baba ana ndevu, mama ana ndevu, watoto jamani, tunawajua vizuri kweli Kambale, wale samaki wale samaki Kambale wale tunawafahamu vizuri. Yaani baba, mama, watoto, yaani hakuna cha mkubwa, wote wana ndevu, hakuna kutishana ndani. Lakini fikia hatua jamani, kanisa twende kwa unyenyekevu. Tunanyenyekea chini ya baba yetu na mama yetu, tunanyenyekea chini ya wazee wa kanisa. Ndani ya nyumba mnyenyekee mume wako, watoto wanyenyekee wazazi. Tuonyeshe heshima na adabu. Binti nyenyekea, hata kama hujachumbiwa, onyesha unyenyekevu. Mungu atawafanya wakuone, lakini kama una ndevu watakuogopa. Kwa nani anakubali kuoa mwenye ndevu mwenzake? Labda zitatokea tu mbele ya safari, maana kuna wanawake wengine wana ndevu zenyewe. Sasa ni swala la Mungu hilo, usiniulize, lakini ni wachache sana. Usionyeshe ndevu, usionyeshe mapembe, onyesha kunyenyekea. Unyenyekevu unalipa, kujishusha kunalipa. Ndio maana ukinyenyekea kuna kuinuliwa, ukinyenyekea ukavumilia, jamani, kunalipa. Ndio maana Biblia ikasema Bwana amekuonyesha yaliyo mema. Bwana ametuonyesha yaliyo mema. Anataka nini? Mungu anachokitaka. Muulize mwenzako, Bwana anataka nini kwako? Anataka nini kwako? Bwana anataka unyenyekevu. Na ndio maana Mungu akatoa sheria zake. Jamani, hapa duniani hakuna taifa lisilo na sheria. Hakuna taifa lisilokuwa na amri, lina sheria. Ndio maana kuna magereza. Mtu akivunja sheria anatupwa wapi? Anawekwa gerezani. Kwa mfano, sheria inasema usiue, yeye anaua, lazima atupwe gerezani, awekwe rimande, baadaye ahukumiwe. Sasa hata leo kwenye mambo ya kiroho kuna magereza kwa wale wasiotii. Unashangaa kupitia kwenye changamoto. Mfano mzuri, wana wa Israeli waliponung'unika jangwani, walipigwa gereza, badala wafike safari wakajikuta miaka 40 wako wapi? Wako wapi? Ilikuwa wafike, lakini kwa kutokutii wakaanzisha manung'uniko. Usiwe mtu wa kunung'unika. Wapendwa, narudia kusema Mungu amewainua. Mungu amewainua. Mtashangaa WGI tunakuja, jamani, tumekuja kwa baba. CGA wamekuja, sijui nani wamekuja. Usije ukasema ukaanza kunung'unika, na sisi nao tumechoka. Mtu anapobarikiwa hawezi kusema amechoka. Ndio maana waliobarikiwa wanaendelea kuzitafuta. Unakuta mtu ni tajiri, hawezi kukaa aseme nimetosheka kwa sababu ni tajiri. Anaendelea kuzitafuta. Kadri unavyoinuliwa, endelea kunyenyekea. Kadri unavyobarikiwa, endelea kunyenyekea. Kadri Mungu anavyokuweka, endelea kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, ili ile baraka itembee mpaka kwenye uzao, itembee mpaka kwa watu, itembee mpaka kwenye kanisa. Mnaweza mkashangaa kuinuliwa kwa baba hapa, mkashangaa na nyewe mnaanza kuinuliwa kazini. Hivi kwani tunaisomaje Biblia? Mafuta yanaposhuka kwa Haruni, halo, yanashuka kichwani kwa Haruni, si ndio? Hiyo ni Zaburi, si tunaifahamu ya Zaburi? Tazama jinsi ilivyo vyema ndugu wakae pamoja, ni kama mafuta yashukayo kichwani pa Haruni. Yanaposhuka kwenye kichwa cha Haruni au kichwa cha kiongozi, halafu yanateremka mpaka kwenye ndevu. Ina maana yanateremka kwa wazee wa kanisa, na wenyewe kesho wanaanza kufungua makanisa.
Nyenyekea. Ukinyenyekea unakula mema ya nchi. Yesu aliponyenyekea akainuliwa. Biblia inasema hivi, Mungu akamwadhimisha, akamkirimia, akampa jina lipitalo majina yote, akapewa. Kumbe tukinyenyekea jina linakuzwa. Mwambie mwenzako, ukinyenyekea jina litakuzwa. Ukinyenyekea jina litakuzwa. Akakirimiwa kupewa jina lipitalo majina yote. Na ni kweli, jina la babu yangu haliwezi kutoa pepo. Jina la shangazi yako haliwezi kutoa nini? Haliwezi kutoa pepo. Ehe. Jina sijui la mtu mashuhuri haliwezi, tukaweka mikono kwa jina hilo watu wakapona. Lakini mbele ya jina la Yesu Kristo, kwa mbele ya jina la Yesu Kristo aliye hai mambo makubwa yanatendeka. Lakini siri ya Yesu, pamoja na kwamba alikuwa ni mwana wa Mungu, Biblia inasema alijifunza kutii, akajifunza kunyenyekea. Kwa hiyo na sisi kanisa tujifunze kunyenyekea. Chunga maneno unayoongea, chunga mwenendo wako, chunga tabia, chunga mazungumzo yako. Leo watu wanaongea, yaani unakuta mtu anaongea tu, wanaongea hata asiyotakiwa kuongea anaongea. Jiepushe. Biblia inasema ndio yetu iwe ndio na sio yetu iwe sio. Kwani ukinyamaza watakulazimisha uongee? Hawezi wakakulazimisha. Lakini leo watu wanaongea tu, wanaongea, wanaongea tu. Punguza maneno. Mwambie mwenzako punguza maneno. Mwambie punguza maneno. Ujae neno. Punguza maneno. Unajua kuna watu wana maneno, unakuta taarifa zote za kanisa anazo. Yeye hana cheo lakini taarifa za kanisa yaani zote anazo. Sijui huwa wanazipata wapi, mimi wanashindwa kuelewa. Yaani wengine utafikiri ni waandishi wa habari. Yaani unakuta amejaza, anazo taarifa zote. Hey, wakati wewe hata sio msemaji wa kanisa. Jamani, ujumbe niliopewa kunyenyekea. Nyenyekea, tunyenyekee kwa Mungu, tujae roho ya kushuka, tujae roho ya kupondeka na kufanya vitu ambavyo vitakufanya upate kibali hata kwa wengine. Kunyenyekea. Nyenyekeeni chini ya baba yetu, nyenyekeeni chini ya mama yetu, nyenyekeeni chini ya mkono wa Yesu. Tunaanza kunyenyekea kwa Yesu, halafu tunakuja kwa watumishi na mlolongo mzima wa utawala. Hapo tutaziona baraka za Bwana. Hapo tutaziona baraka za Bwana. Mungu atafungua hata zile baraka zilizositirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anataka nini kwako? Anataka kupenda rehema, kutenda haki. Anataka kwenda kwa unyenyekevu. Jamani, wokovu tumeupata kwa neema. Wokovu hauuzwi sokoni. Wokovu hauuzwi supermarket. Wokovu hauuzwi duka lolote. Tumeupata kwa neema. Na kwa sababu tumeupata kwa neema, tunatakiwa kwenda nao kwa kumtii Mungu sana ambaye ametupa wokovu. Tunatakiwa kwenda nao kwa kutii maagizo yanayotoka juu, kutii maagizo tunayotangaziwa madhabahuni, kutii maagizo na maelekezo tunayopewa, kutii, kujawa roho ya kunyenyekea, kujawa roho ya kumpenda Mungu, kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Yaani kanisa linavyotembea na Yesu Kristo, tunaweza kusema ni sawa na mume na mke ndani ya nyumba. Hivi mwanamke akileta kiburi, baba unafanyaje? Abe? Akileta kiburi unafanyaje? Unamletea ashindwe? Atashindwaje alichokiunganisha Mungu? Unakuta amani inakosekana, si ndio? Hata kama ulikuwa na mpango wa kumnunulia Aliyotupatia, maana ametupenda, alipotupenda akatuokoa, anatakaje twende naye kwa moyo wa unyenyekevu. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Jina la Kristo Yesu libarikiwe sana. Kutembea katika sheria za Mungu, kutembea katika mafundisho, kukaa ndani yake, kutembea katika maneno ya Mungu. Haleluya. Kuyatii maagizo ya Bwana, kutii sheria za Mungu, kutii Mungu anavyotaka. Kutii. Katika Yakobo Biblia ikasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani hatafanya nini? Atawakimbia. Kwa mtu ambaye ni mtii, hata akimpinga shetani atamkimbia. Lakini mtu kama hana roho ya utii, shetani atakutiije? Mtiini Mungu, mpingeni shetani. Kwa hiyo tunatii kwa Mungu, halafu tunampinga shetani, na yeye anafanya nini? Anakimbia. Lakini kama wewe huna utii, sio rahisi wakakutii walio chini yako. Inakuwa sio rahisi sana. Jamani, tulipofikia, nimekwambia ulimwengu sasa hivi unakoelekea ni kwingine. Na kwa sababu ulimwengu unaelekea kwingine, sisi tunaelekea kwa Baba. Hebu tumtii Mungu. Jiepushe na mambo yasiyokuwa na maana. Jiepushe na vitu visivyofaa. Jaa kunyenyekea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusitake kuishi na Mungu kama tunavyotaka sisi. Tuishi na Mungu kama anavyotaka yeye. Tuishi na Mungu kama Mungu anavyotaka, sio kama sisi tunavyotaka. Na ngoja nikwambie, hatuwezi kuwa wote wakubwa. Hiyo familia ya Mumi sijawahi kufanya utafiti kama inakaaga kikao na kupanga ajenda za maisha wataishije, kwa sababu wako kwenye maji wale kambale, kwa kila mmoja akijiona amekuwa anateleza. Ndio maana hawana magamba. Ukimshika ukakaza kabisa, anaweza akafyatuka tu mkononi akafanya nini, akaenda zake. Kwa hiyo kila mtu unakuta wanaishi tu hivyo, akikuakua huyu fya ameteleza, huyu akikuakua ameteleza, huyu ameteleza, kila mtu ameteleza. Hapana, wewe usiteleze, usiteleze. Kaa katika mpango wa Mungu. Kama ni kuoa utaoa tu katika Bwana. Kama ni kuolewa utaolewa katika Bwana. Haleluya. Kwa Mungu hakuna kuchelewa wala kuwahi. Mungu anatenda kila kitu kwa wakati na kwa mapenzi yake. Baraka hii ambayo Mungu ameiachilia hapa, nakwambia itaendelea. Unashangaa tu mtu ameinuliwa kazini. Alikuwa nesi wa kawaida, anakuwa nesi mkuu. Unayaamini hayo? Alikuwa mwalimu wa kawaida, unashangaa tu jina linakuja limetoka, akaadhimishwa jina kuu lipitalo majina yote. Unashangaa fulani wa fulani ndio atakuwa mwalimu mkuu wa shule hii. Jamani, mbona mambo haya yaliendaje? Hapana, chimbuko lake ni mambo ya rohoni. Chimbuko lake yanatokea rohoni. Chimbuko lake yanategemea utii ulionao. Chimbuko lake inategemea unyenyekevu ulionao. Ndio maana nasema hata Mungu akikuinua, hata vyovyote vile, hebu tuendelee kunyenyekea, maana ndiyo siri ya kuendelea kuinuliwa. Amen. Mungu atubariki. Amani iwe kwako. Amani iwe kwako. Amani iwe kwako. Amani iwe kwako. Nakwambia Yesu kunyenyekea, mwana wa Mungu kuuacha utukufu. Wakati mwingine jishushe tu. Halo. Jamani, sijui kuna nini kanisani? Njoo fanya huduma, maliza, nenda zako. Jishushe tu.
Wakuone kama wapo, najua wapo wale wavunjaji wa kukatisha tamaa. Wengine watasema unajipendekeza, wengine watasema unajifanya. Yaani acha waongee wanavyoongea, lakini unajua siri yako ni moja, nimevaa roho ya unyenyekevu. Tena Biblia inasema jivikeni moyo wa unyenyekevu. Unajua baada ya hapo kuna baraka inakuja mbele. Kuna dada mmoja, nikumalizia na ushuhuda huu, baadaye tuombe Mungu, alafu nikwambie nilionalo moja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Itikia tu amina, wala usiseme hamna. Itikia nini? Amina. Kulikuwa na dada mmoja mahala fulani, yeye alikuwa ni dada, ana kazi nzuri, ana gari zuri, ana cheo kazini. Jamani, vyeo tulivyo navyo vya huko nje visituzuie kufanya kazi ya Mungu. Jamani, nasema hivi, vyeo au kazi tulizonazo huko visituzuie kufanya nini? Mchungaji mmoja, askofu mmoja akawa ananishuhudia, alienda Korea. Alipoenda Korea akapata neema ya kwenda kusali kwenye kanisa la nani, lile kanisa kubwa lile la nani lile la Yongcho. Si mnakumbuka kanisa kubwa huko Korea huko. Anasema alipoenda akakuta rais wa nchi ile, sisemi huku kwetu, kule Korea, akamkuta kanisani ni shemasi, wala sio mzee wa kanisa. Ni nani? Ni nani? Ni shemasi. Sasa yule mchungaji yule Yongcho, wageni wamefika, anamwagiza rais wa nchi, lakini kanisani Kanisani ni nani? Ni shemasi. Kwa nini nazungumza hivyo? Mambo mengine ya duniani na vyeo vya duniani vitapita, lakini yatabaki mambo ya kiroho tu mbinguni. Hayo yataendelea milele. Anasema alishangaa walipofika wakatambulishwa, huyu ndio mkuu wa nchi, anaitwa fulani wa fulani. Halafu anaagizwa, anaambiwa, tafuta hoteli nzuri wapeleke wageni waende kula chakula kule. Kiongozi. Kwa ni kupiga simu tu oda, tuna wageni kiasi fulani, tutawaleta kula chakula. Yeye ndio mstari wa mbele. Anasema tena kule watumishi wa Mungu wanaheshimiwa kuliko kawaida. Ndio anawapeleka, anawahudumia, anamaliza, anarudisha taarifa kwa baba wa kiroho mkuu. Tayari watu haya, nenda ofisini kwako. Anaangusha saruti, anaenda. Akitoka pale na yeye anaangushiwa saruti. Maana apandacho mtu ndicho atakachovuna. Nasema ufahari tulionao wa duniani, vyeo, kazi tulizonazo, haina maana hutaheshimiwa, utaheshimiwa, lakini zisituzuie kuifanya kazi ya Mungu. Sasa yule dada akawa na cheo, halafu ana gari zuri, akahamishiwa mahali. Alipohamishiwa akaomba, Mungu, umenileta hapa, unanipa kazi gani kwenye nyumba yako? Licha ya kazi ya kule ofisini, unanipa kazi gani? Yaani kazi za ofisini tufanye, na heshima huwa inakuja tu. Jamani, Mungu anaileta. Mnanielewa wapendwa? Yaani Mungu anaileta. Haina maana ukijishughulisha na kazi ya kanisani ya Mungu huku kwamba utadharauliwa kule, hamna. Mungu ataendelea tu kuileta ile heshima. Sasa yule dada akaomba. Alipomaliza kuomba akamwambia Mungu, naomba unipe kazi ya kufanya hapa kanisani. Nifanye nini katika nyumba yako? Mungu akamwambia, nakupa kazi ya kusafisha choo. Aha. Ehe. Kazi ya kusafisha. Ana cheo kikubwa huko nje na gari lake analo, lakini kwenye mambo ya kiroho anapewa kazi. Akasema, Mungu, nitakuwa naifanya saa ngapi? Mungu akamwambia, amka alfajiri, ingia kanisani, omba, ukimaliza safisha. Alikuwa ni dada tu, akawa anafanya hiyo kazi.
Anaamka alfajiri, anakuja kanisani, anaomba, anakuja na maji yake, anakuja na sabuni na vifaa vyote, anafika, anasafisha, anasafisha, anasafisha. Akimaliza anamshukuru Mungu, anawasha gari lake, anarudi kujiandaa kwenda kazini. Wakashangaa. Mara nyingi tukimalizaga ibada ni mara chache sana watu kukuta wanakumbuka tukaangalia zile ofisi zimekaaje. Basi watu wakashangaa, wanapokuja wanakuta pasafi. Nani anayesafisha hawajui. Wanapanga zamu zao, wakija pasafi. Na ni kila siku akawa anafanya hiyo kazi. Hebu sikiliza kilichotokea. Kukawa na kikao, alikuwa hajaolewa yule dada. Anaombaga tu miaka mingi, Mungu nipe mme, Mungu nipe mme, Mungu nipe mme. Haya basi, kikaja kikao cha wachungaji pale. Kumbe kuna mchungaji ambaye na yeye huwa anaomba Mungu ampe nani? Ampe mke. Basi yule dada alfajiri amepaki gari pale, kagiza giza. Baadaye yule mchungaji akamwona, Mungu akamwambia, mke wako amekuja kusafisha choo, huyo ndiye mke wako. Anayesafisha choo. Lakini kifupi ni kwamba Mungu alimbariki yule dada akapata mume. Kwani hapakuwa na mabinti kanisani waliokuwa wanaomba, tunaomba Mungu tuolewe, wamelala kwenye shuka. Tunaomba Mungu nipe mchumba, amelala kwenye shuka. Lakini aliyejitoa kufanya kazi ya Mungu, majibu yake yakashuka haraka. Tufanye kazi ya Mungu, tunyenyekee kwa Bwana. Mtandao wa mbinguni utakuona. Mtandao wa mbinguni ukikuona, unakupa haja za moyo wako. Tusimame, tusimame. Unyenyekevu, unyenyekevu bila kuchoka, unyenyekevu bila kukata tamaa, unyenyekevu, haleluya, bila kuchoka. Hebu tuombe. Hebu mwambie Mungu akusaidie. Siwezi kujua unaishi maisha gani, siwezi kujua, inawezekana unakata tamaa asubuhi ya leo, mchana wa leo, nakwambia usikate tamaa, usivunjike moyo, endelea kunyenyekea, baraka za Bwana zipo, endelea kushuka, mkono wa Bwana upo, endelea chini ya mkono wa Bwana kutenda haki pasipo kuchoka. Tuombe. Baba wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninakupa sifa zote Mungu na utukufu na heshima. Sante kwa kusema na roho zetu. Bwana, umetuonyesha yaliyo mema. Unachokitaka ni nini kwetu? Unachotaka ni nini kwa kila mmoja? Mungu wetu, unataka tunyenyekee, unataka tupende haki, unataka twende kwa unyenyekevu pamoja na wewe. Mwaminifu, tusaidie kila mmoja kwa neema uliyotupatia, kwa wokovu uliotupatia. Naomba Mungu utusaidie. Naomba Mungu kila mmoja katika nafasi yake ukamjalie neema ya kunyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, maana mkono wako Mungu unatukweza na kutuinua kila mmoja kwa nafasi yake na kwa wakati wake. Unayo kalenda na tarehe ya kila mmoja. Mwaminifu, tunasema asante. Tusaidie kwa neno hili na utuponye katika jina la Yesu Kristo, amen. Tuseme amen. Naomba tukae sasa, niseme moja nililo nalo. Amen.
Bwana Yesu yuko karibuni. Ni vizuri sana kila mmoja aliyemwamini kunyenyekea chini ya mkono wake ili tufanikiwe, ili atushike mkono. Na Mungu abariki sana. Haleluya. Haleluya. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Na tangazo la kwamba tuvae shela. Mimi sivai shela. Ila mwenzangu, maana si amezeeka, ajifunze kuvaa shela. Mimi navaa suti.
Sasa Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana na ndugu zetu waliosafiri, walioenda. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema. Haleluya, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sifa, utukufu na heshima upokee Bwana, kwa kuwa Bwana unatupenda. Wewe Mungu wetu hutakii shari, wewe kila siku unatakia kila la heri. Na ndio maana Bwana wasema tusiogope, na ndio maana Bwana unasema tunyenyekee chini ya mkono wako ulio hodari. Unatufundisha, unatuimarisha, unatuweka sawa kwa watumishi wako uliowaita katika ulimwengu huu wa sasa. Sante, neno hili likafanyike kwa msaada kwa kila mmoja, likafanyike kwa msaada katika safari ya kuja kwako mbinguni, likafanyike kwa msaada katika safari ya dunia hii na mapito yote. Kwa neno hili Mungu likafanyike kwa msaada kwetu. Tie nguvu, msafirisha mtumishi wako salama kama alivyotoka salama nyumbani kwake, na ukamtoa akafika hapa salama, arudi salama nyumbani kwake kwa ulinzi wako, Mtakatifu wa Israeli. Baba, nashukuru kwa sababu utatenda. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Na Mungu awabariki. Tukae. Karibu mzee. Baada ya hapo, karibu sana.